Na kalenda ya Mungu ndani ya mbingu.
But even most importantly,
Lakini hata cha muhimu kabisa, mwaona sasa
you see now that Mary was used to going to him and he was providing for them.
ya kwamba Maria alikuwa amezoea kumwendea naye alikuwa anawatwalia.
And that's why you see in the book of John 19,
Ndio sababu mwaona kwenye kitabu cha Yohana 19 26, 27, anaposema mwanamke, huyu ni mwanao, wakati sasa anapokwenda msalabani, anasema hapa
26, 27, when he says, "Woman, this is your son." When he's now going to the cross, he says here, we can begin 25. Near the cross of Jesus
karibu na msalaba wa Yesu alikuwa amesimama mama yake,
stood his mother, his mother's sister,
Maria dada yake,
Mary, the wife of Clopas,
Maria mke wake Klopa na Maria Magdalena.
and Mary Magdalena. 26 now. When Jesus saw his mother there,
26 sasa. Yesu alipomwona mama yake pale
and the disciple whom he loved most, that is John,
pamoja na yule mwanafunzi aliyempenda sana, huyo ni Yohana, wamesimama karibu, akamwambia, mwanamke, huyo hapo ndio mwanao.
standing nearby, he said to her, "Woman, here is your son." And to the disciple, "Here is your mother."
Na kisha kwa wanafunzi wake, hapa ndipo mama yenu.
From that time on, the disciple took her into his home and began to take care of her.
Tangu wakati huo yule mwanafunzi akamchukua mama yake Yesu nyumbani na kuanza kumshughulikia.
So you don't hear of Joseph.
Hivyo humsikii Yosefu.
So that Joseph had died.
Hivyo Yosefu alikuwa amekufa.
So you can see that Mary was widowed. She was a widow.
Mnaweza kuona ya kwamba Maria alikuwa mjane.
And that's why she must have been used to Jesus providing.
Ndio sababu alikuwa amezoea sana Yesu kutoa.
And that's why at the wedding,
Ndio sababu katika harusi anasema,
she says, "Do something. Look, they've run out of wine."
fanya kitu, tazama wameishiwa na divai.
You don't hear Joseph.
Haumsikii Yosefu,
Because even by the cross,
kwa sababu hata msalabani
she could have gone back to Joseph, actually to Joseph.
angemrudia Yosefu,
But she went with the disciples to take care of her.
lakini alienda na wanafunzi kumshughulikia.
And so, in that mode of used to him providing already,
Kwa hivyo katika hiyo hali ya kumzoelea yeye Yesu kumtwalia tayari,
then she comes.
halafu anakuja,
Look, the wine is over.
tazama divai imekwisha
And the wedding is still on.
na harusi inaendelea, tafadhali
Please provide.
twaa.
And then the biggest wonder, the first sign happens.
Halafu maajabu makubwa kabisa, muujiza wa kwanza unatendeka.
And that tremendous wonder that he did by converting water into wine, the best wine, the second wine.
Na muujiza huo mkubwa kabisa aliyoufanya kwa kubadilisha maji kuwa divai iliyo bora zaidi,
And that wine is better than the first wine.
na hiyo divai ni bora zaidi kuliko ile ya kwanza.
And so the guests are astounded, they're shocked.
Hivyo wageni wanashtuka kabisa, wanashangaa,
How did you manage to keep the choicest wine, the best wine, all the way to the end?
ni vipi uliweza kuweka divai iliyo bora sana zaidi, iliyokuu kabisa hadi mwisho?
Because people bring out the best first.
Kwa sababu watu huleta iliyo bora kwanza.
And so in that way,
Hivyo kwa namna hiyo
he revealed his glory.
aliufunua utukufu wake.
But the message he was speaking there,
Lakini ujumbe aliyokuwa anazungumza hapo, alikuwa anasema
he was saying that the second wine
ya kwamba divai ya pili
is greater,
ni kuu,
that the second wine
ya kwamba divai ya pili ni yenye nguvu zaidi, ya kwamba divai ya pili
is stronger, that the second wine is more anointed, that the second wine is holier, that the second wine has greater power.
imepakwa kabisa kabisa, ya kwamba divai ya pili ni takatifu zaidi, ya kwamba divai ya pili ina nguvu kuu zaidi.
And we know that wine is symbolized. It symbolizes the strength of the anointing.
Na tunajua ya kwamba divai inaashiria nguvu za upako.
And so now,
Hivyo basi sasa
Jesus then in that way,
Hapo basi Yesu katika namna hiyo,
in that book of John chapter 2 verse 1 to 11 we read last time.
kwenye kitabu hicho cha Yohana sura ya 2 mstari wa 1 hadi 11 tulisoma wakati uliopita.
In that way, Jesus now communicated to the world
Katika njia hiyo Yesu sasa akazungumza na dunia
on his mission on the earth
kuhusu tume yake duniani
and also
na pia
on his glory,
kuhusu utukufu wake, na hivyo basi
and hence that God has come to the world.
ya kwamba Mungu amekuja duniani.
And he was saying that he has come to make things anew.
Na alikuwa anasema ya kwamba amekuja kufanya mambo upya.
He has come to make things new.
Amekuja kufanya mambo mapya.
In other words, he has come to make things better.
Kwa maneno mengine, amekuja kufanya vitu bora zaidi.
So in other words, you see very clearly here
Hivyo kwa maneno mengine, mwaona kwa wazi kabisa hapa ya kwamba Bwana Yesu
that the Lord Jesus was essentially extending an invitation
kimsingi alikuwa anawasilisha mwaliko,
an invitation to this generation,
mwaliko kwa hiki kizazi,
an invitation to that generation,
mwaliko kwa hicho kizazi,
an invitation to the earth,
mwaliko kwa dunia,
an invitation to humanity.
mwaliko kwa binadamu.
He's saying
Anasema
that I have come.
ya kwamba nimekuja,
I have come on the mission.
nimekuja katika tume,
I have come on the mission of the Lord.
nimekuja katika tume ya Bwana,
But this is the way I am going to perform my mission.
lakini hivi ndivyo ninaenda kutekeleza huduma yangu, hivi ndivyo
This is the way I'm going to do my ministration
ninaenda kufanya kuhudumu kwangu
to achieve my mission,
ili kupata tume yangu,
to change man,
ili kumbadilisha mwanadamu,
to change the world,
kubadilisha ulimwengu,
to extend to man
ili kumpelekea mwanadamu
an invitation,
mwaliko,
an invitation
mwaliko
to a new life, a better life.
kwa maisha mapya, maisha bora.
Let's take it back.
Wacha turudishe nyuma.
John chapter 1 is introducing God has come.
Kitabu cha Yohana sura ya 1 anatanguliza Mungu amekuja.
John chapter 2.
Kitabu cha Yohana sura ya 2,
Then now he's introducing how he's going to do the ministry
hapo basi anatambulisha jinsi ambavyo anaenda kufanya huduma
that is going to change all things that were old, of old.
ambayo inaenda kubadilisha vitu vyote ambavyo vilikuwa vya zamani za kale.
And behold, make everything anew, make everything new.
Na tazama kufanya kila kitu mpya.
And so,
Kwa hivyo
by changing water into wine, and the second wine, and the wine is better.
kwa kubadilisha maji kuwa divai na kuwa divai bora zaidi, divai ya pili.
Remember, those were stone jars
Kumbuka, hayo yalikuwa mitungi ya mawe
that were used for purification, their ritual purification in the Old Testament.
ambayo ilikuwa inatumika kwa desturi ya utakaso katika Agano la Kale.
So people came into the wedding,
Hivyo watu walikuja katika harusi,
and because there were many people coming, so there were 6 stone jars.
na kwa sababu kulikuwepo na watu wengi kabisa waliokuwa wanakuja, kulikuwepo na mitungi 6 ya mawe.
And so they would scoop the water from the jars where the water, the purification water would be,
Hivyo wangechota maji kutoka katika hizo mitungi mahali ambapo maji ya utakaso itakuwa,
and you'd wash your hands and then enter into the wedding.
na utaosha mikono yako, halafu ingie katika harusi.
The purification as required by the Old Testament.
Utakaso huo kama vile inavyohitajika na Agano la Kale.
And then now Jesus chooses the same pots.
Na sasa Yesu anachagua mitungi hiyo hiyo, mitungi hiyo hiyo,
Same pots, same pots. Where the water for purification, the purpose is purification.
mahali ambapo maji ya utakaso, makusudi ni utakaso.
Then he tells them, fill it the brim.
Halafu akasema ijaze mpaka ifurike.
And then now the master of ceremonies,
Halafu sasa mkuu wa sherehe, mgeni mheshimiwa, akasema,
the chief guest, he says, wow, this wine is better than the first.
wow, divai hii ni bora zaidi kuliko ya kwanza,
Without fermentation.
Bila chachu.
So Jesus was in that way saying, look,
Hivyo Yesu alikuwa katika njia hiyo akisema, tazameni,
the life you had,
maisha mliyokuwa nayo, agano mlilokuwa nalo katika Agano la Kale, ninakuja na agano jipya,
the covenant you had in the Old Testament, I come with a new covenant, a much better covenant,
agano lililo bora zaidi, agano la damu yangu,
the covenant of my blood, a much stronger.